Nitazungumzia umuhimu wa siku 1000 kwa mama na mtoto. Tunapozungumzia siku 1000 kwa mama na mtoto, ni siku ambazo zinaweza zikamsaidia mama kuweza kuwa na afya njema, lakini pia kumsaidia mtoto kuzaliwa katika makuzi yaliyo mema, lakini pia kuweza kupata afya bora pale wakati anapozaliwa. Tunapozungumzia siku 1000, nataka niangalie namna gani tunavyokuelezea siku 1000 na siku 1000 yenyewe tunaweza kuzipata vipi wakati tunaposema ile siku za mama na mtoto. Siku 1000 za mama na mtoto na tunasema ni ile siku ya kwanza ambapo mama anaanza kushika ujauzito mpaka mtoto yule anapotimia umri wa miaka 2 ama mtoto kuachishwa. Na siku yenyewe nitaweza kuzionesha ili kuweza kuziangalia siku 1000 yenyewe. Tunapozungumzia siku 1000, tunafahamu ya kwamba mama anabeba ujauzito ndani ya kipindi cha miezi 9, ambacho miezi 9 tunachukua mwezi mmoja na siku 30, tuki plus mara 9 tunapata siku 270, ambazo siku 270 ni siku ambazo mtoto yupo tumboni kwa mama, na ni siku ambazo mama anashauriwa kuweza kwenda kliniki, lakini pia kuweza kupata lishe bora kwake ambayo itamsaidia yeye kuweza kuwa na afya bora, lakini pia kuweza kumudu ujauzito ule ambao yeye yupo nao. Vile vile kuanzia siku ambayo mama anajifungua ni muhimu sana kwa mtoto kuweza kunyonya angalau sali moja baada ya kujifungua, na hii ina faida ya mtoto kuweza kuwa na mahusiano mazuri yeye pamoja na mama. Vile vile ni muhimu sana kwa mtoto kuweza kumsaidia mama kuweza kuongeza maziwa ama kumfanya kuwa na maziwa mengi ambayo mtoto anaweza kumkizi, na inashauriwa ni kuweza kumnyonyesha mtoto yule kwa muda miezi 6 pasipo na kumchanganyia kitu chochote. Maziwa ya mama yana umuhimu na yana virutubisho vyote muhimu kwa mtoto, na vile vile tunashauriwa sio kosa kumchanganyia kitu kingine chochote, lakini tunashauriwa mtoto anatakiwa anyonye ziwa la mama kwa muda miezi 6, ambapo kuanzia miezi 6 tunaanza kumchanganyia vyakula ambavyo vinaweza kumjenga kimwili na kuimarishia mwili wake, ambazo tukitoka siku ambayo mtoto amezaliwa mpaka kutimia mwaka mmoja tumesema tunapata siku 730, ambazo hizo zitakuwa ni siku za miaka 2, ambazo tukichukua miaka 2 na ile miezi 9 ambayo mtoto kwa tumboni tunapata siku 1000 ambazo mtoto anazitumia toka kuanza kubeba mimba yake mpaka kutimia umri wa miaka 2. Siku hizi zinamsaidia mama kuweza kuwa na afya bora, lakini vile vile zinamsaidia mtoto kuweza kuwa na afya bora. Na tunashauriwa kina mama tunapojihisi tu kuwa na dalili za ujauzito, basi ni kukimbilia kliniki ama kituo cha afya ambacho kipo karibu na wewe kwa ajili ya kuweza kujichunguza magonjwa mengi ambayo yataweza kumwathiri mtoto ama ataweza kukupelekea shida wewe, na vile vile kuweza kufika kliniki kwa ajili tu ya kuweza kupata virutubisho vinavyokusaidia wewe kuweza kuwa na malezi bora kwa mtoto. Nilipenda tuweze kufahamu umuhimu wa siku 1000 ambao wengi tunajua tunabeba mimba tunazaa, lakini hatujui mtoto yule amechukua siku ngapi mpaka kuweza kujifungua na kumwachisha. Vile vile tunashindwa kufahamu ni vyakula vipi ambavyo mtoto anatakiwa apewe kuanzia miezi 6 mpaka miaka 2. Na hichi kipindi cha miezi 6 mpaka miaka 2 ni kipindi ambacho mtoto tunaanza kumchanganyia vyakula kama vya wanga, protini pamoja na mafuta kwa ajili ya kuweza kung'arisha afya yake. Asanteni sana, na sisi tupo chini ya ufadhili wa watu wa Marekani kupitia mradi wa Feed the Future Tanzania Inua Vijana. Asanteni sana.